Na kusalimu mtumishi wa Mungu kwenye unatusikiliza, ubarikiwe. Aksanti sana kwa sababu tena umetoa muda wako ili tuchangie neno la uzima pamoja, na kama tuko pamoja, kumbe nitakusihi tuombe Mungu pamoja ili kipindi hiki kiwe kipindi cha baraka. Tunapochangia neno la uzima, sote tufanikiwe katika Kristo Yesu. Tuombe Mungu. Mungu Baba yetu, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi mwaminifu, niruhusu tena nikushukuru kwa uaminifu wako. Niruhusu Mungu nikutukuze kwa kunijali na kunikubali. Bila shaka Yesu, mimi siko kitu, lakini wewe ndani yangu unanipa thamani, na ndiyo maana ninasimama tena mbele za watoto wako ili ninene kwa ajili ya jina lako. Nisamehe, nitakase, nioshe tena kwa damu ya Yesu, nisafishwe, nitengeneze upya Mungu, uniponde kabisa, ili nifanyike mwana aliyekamilika na utukufu ikurudi Mungu wangu. Hakika siwezi chochote bila wewe. Ninayo imani na matumaini ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Nisaidie, ninataka niambie watu tena utamu wako. Nitumikishe na kunibariki mwanzo hadi mwisho, kila atakayesikiliza. Bwana wangu, tuazime masikio ya rohoni, utupe macho ya kuona. Roho Mtakatifu adhihirike kwa huyu baba na huyu mama, ili mapenzi yako itimilike kwa wakati huu. Kwa jina la Yesu, ninasimama kinyume cha yote ambayo inaweza kupingana na makusudi na mapenzi yako Mungu. Nisaidie, unitumikishe, unifanye nguzo ya moto, nitishe nisitishike, na kuomba unikubali ukinineneza Mungu, unyunyuze umande wa mbinguni ndani ya moyo wangu, ili na mimi nilowanishe mioyo ambazo ni udongo iliyo tayari kupokea mbegu ya uzima. Asante Yesu kwa kuwa utafanya vile nimeomba, na jina lako litatukuka. Ninafunga chochote kile ambacho ni kazi za ulimwengu wa giza, chochote kile ambacho hakiamini kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu hakitafanikiwa. Mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, ninakuabudu Mungu, ninakuheshimu wewe pekee. Wewe tu ndiyo ninaweza kupigia magoti kwa kukuabudu Mungu wangu. Nisaidie mwanzo hadi mwisho wa kazi hii, na mioyo leo zikiri kwamba hakika Mungu ulikuwa na makusudi mema ya kubariki watu wako. Kwa jina la Yesu, amen. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mungu akusaidie tena, ubarikiwe pamoja na mimi. Ikiwa umejisikia kutoa muda huu, huu muda usipite bila wewe kupokea kitu. Ninakuombea wakati huu upokee kitu kutoka Mungu. Wakati huu ujisikie kwamba tena kuna sauti mpya, sauti ya amani, sauti ya faraja, sauti ya furaha inayonena na maisha yako. Tutachangia neno linasema heri ya walioalikwa. Heri ya walioalikwa. Walioalikwa wapi? Walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo. Iko sherehe, iko karamu inayoandaliwa, lakini sio ya wote. Unashaka enda kwenye sherehe nyingi, ukala ukanywa, ukaona kabisa mambo ya ustarehe na ustaarabu, ukasema ndiyo hii sherehe mwenye nayo alikuwa amejiandaa. Lakini ipo sherehe inazizidi zote, na heri kwa walioalikwa. Amen. Kichwa cha neno ni heri kwa walioalikwa kwa karamu. Na nikujie tena kwa kukukumbusha kwamba usizubae na karamu za dunia hii. Zipo sherehe tunazoziandaa, tunaziona leo na watu wanazifurahia, ni kawaida ya mwili, lakini tujue kwamba ipo karamu inayozizidi zote. Tunasherekea Bridal shower, tunasherekea baby shower, tunasherekea birthday, tunasherekea wedding party na mambo mengine, na hiyo sio makosa. Na sherehe zingine hata na za dunia nazo zimeingia. Zimeingia sherehe za independence na kadhalika, za Christmas, za New Year na kuendelea. Hizo sherehe ziko na watu wanajiandaa, wanachukua hata na ukumbi, wanasema tunachukua hall kwa ajili ya sherehe yetu, tunaenda out. Wengine wanaenda honeymoon, wakaenda kusherekea honeymoon yao kisha ndoa yao. Hizo sherehe ziko na haya, lakini kisha kusherekea, unasherekea na inapita, unabakiana picha, unabakiana video kwa ajili ya kumbukumbu tu, na hawezi kuirudisha nyuma, hawezi kuiplay back ili irudie. Utabaki unaona vizunguzungu vyake tu, lakini real celebration ishakapita na haitarudiaka tena. Amen. Lakini ipo sherehe ambayo utakapoishiriki utaitwa mwenye heri. Amen. Na heri kwa walioalikwa. Na hii sherehe tutaenda kuona hata sherehe zote za dunia zinapofanyika, kila mtu kama uko na party yako, you have first of all to identify wa participant wenyewe unataka waje, wa guest wanakuuliza unataka uinvite watu wangapi? Amen. Mbingu bado inaorozesha, ina register, ina enroll wenye wako tayari kwenda kwa sherehe. Amen. Na hii sherehe ukikosa utakuwa mwenye ole ambayo haina faraja. Amen. Ninarudilia kusema sherehe zote, kabla mtu afanye sherehe yake, anakuwaka anaanza kwanza identification ya wa participant wako. Unataka watakao hudhuria wawe nani na wawe wangapi kulingana na ukubwa wa ukumbi wako. Amen. Na sisi tunayo sherehe inaaliko. Na hii sherehe pia inaorozesha watakaoshiriki. Sherehe yetu ina identify ni nani ataingia. Ila tunayo neema kwa kuwa sherehe hii haiko ya upendeleo, bali ni sherehe ya neema kwa waliomkubali Kristo wakitembea katika woga na kutetemeka, waliokubali kutakaswa kwa damu ya Yesu. Sherehe ile ni yao, inawasubiri. Amen. Hii fete iko, hii sherehe inaita watu wote, lakini watakaoteuliwa kuingia ni wachache. Hii sherehe kila mtu leo anaishabikia na kila mtu anataka naye awe. Ukiuliza mtu unaenda wapi? Naenda na mimi mbinguni. Ni nani anataka kwenda mbingu? Niko naenda. Kila mtu niko naenda. Je, kama unajua uko naenda, uko tayari? Na kama uko tayari, je, unaresponde kwa ma requirement za sherehe? Haleluya. Twende kusoma neno la Mungu, kitabu cha ninaanza na kusoma kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 22 mstari wa 11. Napenda tuanzie hapo. Le roi entra pour voir ce qui était à table et il aperçut là un homme qui n'avait pas revêtu un habit de noces. 12. Il lui dit, mon ami, comment es-tu entré ici sans avoir un habit de noces? Cet homme eut la bouche fermée. Alors le roi dit au serviteur, liez-lui les pieds et les mains et jetez-les dans les ténèbres du dehors, où il y aura des pleurs et des grincements des dents, car il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. Amen. Yesu anatoa mfano. Huu mfano anasema juu ya mtu aliyekuwa na karamu ya sherehe ya harusi ya mwanaye. Fête de noces, sherehe ya harusi. Anaita watu, muje, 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 muje tushiriki. Na watu walioalika walikuwa ni wapendelewa, marafiki zake. Mje, tunawaalika. Hawa walioalikwa hawakuja. Alialika ni marafiki zake, lakini marafiki hawakuja. Ndicho chanzo cha shida na mgogoro iliyoko kwa dunia ya leo. Walioalikwa hawakuja. Na kwa nini hawakuja? Hawakuja sababu walikuwa na shughuli zao. Anaenda kuangalia saa ya sherehe inafika, karamu inataka kuanza, sababu nimesema kila anayefanya karamu anapanaka aliko, na anapofanya aliko anatia mahali, anatia venue, anatia na time. Kuna nafasi mahali pa sherehe, mahali pa karamu, na pia kuna saa ya karamu. Lakini karamu inabidi ujue kwamba hii karatasi, hili aliko uje nalo, usiliache, maana ukiliacha hautambuliki. Amen. Na walioalikwa, mwenye sherehe anaangalia saa ya karamu inafika, watu hawajaja. Tayari vyakula vimepikwa, kila kitu kiko tayari kwa ajili ya sherehe, lakini walaji wa sherehe watakaokula chakula kilichopikwa hawajaja. Amen. Mbingu iko tayari, lakini watakaoingia ndiyo hawajawa tayari. Na kama bado neema hii iko wakikusubiri, ninakujia kukuambia kwamba uwe mwenye heri kupokea aliko, uheshimu aliko, uje kwa wakati na uje mahali unatakiwa uwe kwa ajili ya sherehe, sababu aliyekualika alikupenda, alikupendelea, alikusamini, alikuheshimu, lakini hauko tayari. Akasema basi nimeandaa sherehe lakini watu hawapo, nifanyeje basi? Akajiamua kwamba basi atume watu tu, watumishi, mwende mitaani, mwende barabarani. Kama ufalme iliandaliwa tu kwa Israeli, Israeli haikukuwa tayari kuupokea, inabidi iende kwa mataifa yote, atakayeamini pasipo kuona aokolewe. Amen. Amen. Huu ni mfano wa ufalme. Huu ni mfano wa sherehe yetu na Bwana Yesu Kristo. Watu walipokuwa hawaonekani, anapana ruhusa, mfalme anasema mwende, waalikwa waheshimiwa wangu hawaji, ninawasihi basi enendeni mitaani, barabarani, kwenye mashanga njia kote, mtakaye mkuta ana jembe anaenda shambani mumlete, mtakaye mkuta anaenda labda kutumika kwa mahali wanajenga mumlete, mtakapokuta mwenyewe anaenda kwa kazi yake mbalimbali mumlete, sababu hawa waalikwa walioalikwa wamejiweka na mashughuli mengi. Oh, mimi nina sherehe, mimi nina sherehe ingine, mimi nina aliko, oh, mimi kazi yangu inanifunga. Na dunia ya leo watu hawana haja ya Mungu, watu wana haja ya biashara zao, watu wana haja ya pesa, watu wana haja ya mtandao kuzidi Mungu. Lakini Mungu amewaandalia sherehe, ila watu wao hawako tayari kwa ajili ya sherehe. Tukumbuke kwamba saa ya karamu imekaribia. Saa ya karamu hakuna watu wako, kila mtu shughuli zake, kila mtu shughuli za kutetana, shughuli za uongo, shughuli za uzinzi, shughuli za ulevi, Shughuli za uchawi, shughuli za chuki, mimi sishirikianake na fulani, wale ni wa fulani, sisi tuna yetu doktrine. Wako na mashughuli mengi, ila Bwana wa ufalme, Bwana wa sherehe amewafungulia mlango muje, kwa kuwa saa tayari imefika, ila mko na mashughuli nyinyi mnaoandaliwa sherehe. Angalishoni basi makahaba wasiwatangulie. Amen. Basi kama wewe mchungaji hauko tayari, kahaba ataingia. Kama wewe muumini mnokole hauko tayari, basi mchawi atatubu aingie, sababu yeye yawezekana ni mchawi, haiko mnafiki. Hey, wewe kwa sababu ya unafiki unaonekana uko busy, una shughuli zingi ambazo hazikuruhusu ujibu aliko. Basi kama umealikwa, ulipendelewa, lakini umejifanya una shughuli, basi wameenda mtaani waite kila watakayemkuta. Wanaenda wanaita watu. Bwana wa sherehe alipofika anaingia ndani. Mbingu ni mji mtakatifu, mji yenye milango 12, bali mlango kabisa iliyo halali ya ufalme ni Yesu Kristo. Amen. Sasa utaingiaje usipomkubali Yesu kwa roho na kweli? Utamkubali je au utaingiaje ikiwa wewe unamchukua Yesu midomoni lakini moyoni mwako hayumo? Utaingiaje? Utaingiaje katika mji mtakatifu? Utaingiaje kwenye sherehe ya watakatifu ikiwa wewe ni munokole wa jina, ikiwa wewe unamchukua Yesu kwa cheo lakini haumchukui kwa tabia? Utaingiaje? Basi alipoingia akakuta ndiyo kuna yule ambaye aliingia akajua yeye ana cheo, mimi ni bishop, mimi ni revera, mimi ni mchungaji mkubwa, mimi ndimi niliyeitwa baba duniani, mimi nina sababu ya kuingia bila kufuatilia au bila kujali maadili yoyote, bila kufuata kanuni za haiko mbingu ya baba yangu, haiko mbingu ya shangazi au mjomba, ni mbingu ya Mungu mtakatifu. Anaangalia kila aliyeingia, inabidi wamuidentify. Bwana wa sherehe, hasira iko hapa. Shoka ni tayari kwenye mti, kwenye shina la mti. Shoka ni tayari kwenye shina la mti, asomaye na afahamu. Shoka ni tayari, inabidi tu aruhusiwe tu akati, inabidi tu saa ieneye mti ukatwe, basi na igeuke kuni. Amen. Sherehe inafika, watu amesema basi mulete tu wowote waingie, lakini hawataingia pasipo kutakaswa. Hawataingia na mavazi ya uchawi, hawataingia na sare ya ulevi, hawataingia na sare ya uzinzi, haitaingia. Sherehe imeandaliwa, kila kitu kiko tayari, lakini walioandaliwa hawako tayari. Basi muite, neema iende kwa wote, ila hata neema iko. Kitabu cha Warumi sura yake ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, ukisoma pale neno la Mungu linauliza, je, kwa sababu neema iko tuendelee kufanya dhambi? Aha. Neema iko, tumeokolewa kwa neema, mbingu tutaingia kwa neema, tutaingia mbingu. Na mafundisho yamekuwa mengi nayopofusha watu na kuwazubalisha. Kazi ya shetani iko anatumika. The devil is working hard to distract the people, wasikumbuke kwamba Yesu yuaja na wapate injili ya msingi itakayo waruhusu kuingia. Amen. Basi mwite kila mtu, ita wote. Hakuna tena Myahudi, hakuna tena Myunani, hakuna tena mweusi, hakuna tena mzungu, hakuna mrefu, hakuna mfupi, hakuna mwanaume na mwanamke, hakuna mtoto, hakuna kijana, hakuna mzee.
Wote alika. Teme yangu ni heri walioalikwa kwa karamu, maana hao walioalikwa wana neema tofauti na inabidi wawe wateule. Basi wanaingia, lakini kuna kuja ule mmoja. Yule mmoja ndiyo watu wa dunia ya leo wanaovaa unafiki, wanaojaa kiburi, wanaojaa majivuno, wanaojaa moyo wa kutokujitambua, wanaojiona kwamba wao ndio wenye haki kuzidi wote, wanaodhani kwamba wao wanawazidi wote, wanajua kwamba wao hawawezi kufananana na wengine. Mimi niko special, anajijua. Mimi siko kama yeye. Mimi niko. Oh, siwendi uongee na mwenzako, mimi siwezi mtafuta. Si utengeneze, mimi sina kosa na mtu. Si uongee na fulani, mimi ni mtumishi, nilianza mbele ya ule. Mimi ule hawezi niambia kitu, ule hawezi nifundisha kitu. Anafananishwa, huyu aliyeingia anafananishwa na wale wenye kiburi. Bwana huwapinga wenye kiburi na kuwafadhili wanyenyekevu. MPR 5:5. Petro kwanza 5:5. Ah, okay. Mwenye kiburi chake anasema mimi ninaeneza, ninapaswa kuingia bila kufuatana na hii masharti yote. Yesu atusaidie. Kiburi inamfanyaka mtu anajiona kama yeye ni shujaa, anajiona kama yeye ni bora kuzidi wote, anafanya kwamba yeye anaweza na anajua yote, yeye haiko kama wengine. Heri walioalikwa, heri waliovunjika, heri waliobadilika, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Pasiporo na visa moja ni utakatifu, hapana cheo. Bakia na cheo chako na upande useme unataka na kingine uongeze, lakini kama haukualikwa, ole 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 wa watumishi vilalo, ole wa Wakristo vilalo, ole. Kilalo haitokaki kwenye iko, inavushaka tu, inavushaka tu. Ole wa wakokai, o twende mbingu, twende mbingu, lakini mwenyewe haiko hata njiani. Mambo iko anafanya ya siri siri, anahukumu wengine, lakini yeye giza taa ikizimika anafanya ili anayoyakemea katika nuru, yeye katika giza ndio maisha yake. Mbele za Mungu hakuna kivuli cha mabadiliko, mbele za Mungu hakuna giza. Tubu, umrudilie Mungu kwa kweli. Amen. Basi aliyeingia amekuwa ndani ya upango, ndani ya mji. Huu ni mfano wa Lusifa, Ibilisi mtakatifu, na matendo yake yote hayana nafasi. Hamutaingia chochote kilicho kinyonge, hamtaingia. Wewe unajidhani kwamba una shahada, uko na cheti, kuna diploma hata tano, unadhani kwamba utakuwa onesha voilà moi j'ai ce diplôme, mimi ninajua kuwazidi, mimi nilifundisha, nilifanya formation za teolojia, watu niliwafundisha Mungu ni nani, mimi nina kibali cha kuingia. La, usipotubu, usipotakasa mwenendo wako, elimu haitakuingiza. Basi alipofika anaangalia, anaangalia, anachunguza, anakuta kwamba okay, yuko mtu aliyeingia na iko kule mwisho mwisho huko. Watumishi wa Mungu, kama sauti natoka, naweza omba mmoja aniandikie kama sauti iko nasikika. Kama imefunga mikrofoni, naomba kwa heshima mnanitambulisha tafadhali sana. Anafika, anaangalia. Jicho la Bwana ni kwa wale wa mchao. Uko mwenye heri ikiwa wewe ni mcha Mungu. Hata upitie mateso na taabu gani, jua kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Alipofika anamkuta yule aliyeingia kwa majivuno, sitawafanana wengine.
Yameingia na sare ya nje, yameingia na vazi la uzinzi, yameingia na vazi la uongo, la uchonganishi, la uzushi, la ulevi, la ulafi, na kadhalika. Ameleta yote. Ameingia na viatu vya kuoza, ameingia na vifungo vya jamaa lake. Yuko anamtumikia Mungu, lakini bado ana kifungo kinamtesa. Ni mtumishi lakini ni mfungwa. Ni mhudumu mzuri ukimsikia, lakini bound, angana bondage ya familia. Ile kifungo kinamtesa ingawaje ni mhudumu mzuri. Ameingia. Alipofika anasema, I can see someone in a strange uniform. Akamwambia, rafiki yangu, niongeze kusema, je, wewe walikuima sare? Je, wewe haukuona kama kila aliyeingia alivaa vazi la harusi? Je, haukuona kama wewe tu ndio hauwafanani wote? Je, wewe hauone kwamba unakwaza mtu lakini tu na unaendelea tu? We unaumiza mtu kabisa, lakini moyo wako haikuhukumu kama uliumiza mwingine. Aha. Utaenda mbingu ya nani? We mtu alikukosea, ulisemaka mutaonanaka kwa mlango wa mbinguni. Utaingia ndani ya mbingu ya nani? Na ili muonane naye. Kama alikuambia umsamehe au hakumsamehe, wewe ndio unajifunga. Hii yote ni mgogoro inayozuia watu kumuona Mungu. Lakini heri walioalikwa. Walioalikwa hawakuingia, wako waalikwa wengine wa neema wameingia, kwa kuwa walikuwa lokalize. Mwingie ila vazi, ingia takasika, ingia takasika, ingia takasika, ingia takasika, ingia takasika. Usiingie na harufu ya nje, usiingie na ulevi, usiingie na uchawi, usiingie na masemi masemi, usiingie na chuki, usiingie na mikosi na laana. Ingia umevikwa vazi la utakaso. Walipokuwa umevaa, huyu hakuvaa, wanamfikia yeye pa. Nani alikuingiza humu? Walipomchunguza wakaona kwamba ni infiltre. Kanisa la Mungu tunaingiza infiltration. Infiltration imeingia sana. Imeingia, na walioingiza wengi ni walioitwa kusaidia kutakasa watu. Wao ndio sababu sheria inasema hivi, na sisi tunapaswa turidhishe watu, na sisi tunapaswa tufurahishe. Tunaleta vitu vigeni na tunashindwa kuvikemea. Tuna jambo la kuulizwa siku moja mbele za Mungu. Wakasema mumfunge mikono na miguu, mumutupe nje. Huko kuna mbwa mwito, huko kuna giza gari, huko huko, ili aliye na sage meno milele. Wenzako wameingia kwa neema, wewe unaichezea. Ndiyo, watu wengi walishindwa kwamba neema ya tosha, lakini waliichezea. Je, kwa kuwa neema iko tuendelee kufanya dhambi? Je, kwa sababu neema iko tujidai kwamba tutaingia na mavazi zetu za vifungo vyetu vya kimwili? Ni mji mtakatifu, ni sherehe ya watakatifu. Heri walioalikwa, heri waliotakasika, heri. Heri. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 19, Apocalypse chapitre 19 verset 9. Ninasoma Ufunuo wa Yohana 19 mstari wake wa 9 hadi wa 10. Tunasoma katika Yesu Kristo Mungu na Mwokozi wetu. Acha nisome kwa lugha ya Kifaransa. Nasoma lugha ya Kifaransa hapa.
Neno la Mungu linasema ifuatavyo: Apokalipsi, Ufunuo wa Yohana, sura yake ya 19 mstari wake wa 9. Mwenye amepata pale anaweza patia naye kidole ukajisomea mwenyewe. Inasema hivi: Et l'ange me dit, écris, écris, heureux ceux qui sont appelés au festin des noces de l'agneau. Et il me dit, ces paroles sont véritables de Dieu. 10. Et j'ai tombé à ses pieds pour l'adorer, mais il me dit, garde-toi de le faire. Je suis ton compagnon de service et celui de tes frères qui ont le témoignage de Jésus. Adore Dieu, car le témoignage de Jésus est l'esprit de la prophétie. Amen. Yohana aliuona mji, aliona mahali pa sherehe, alioneshwa picha ya sherehe jinsi itakavyokuwa. Akasema, heri walioalikwa kwa karamu ya mwana kondoo. Yohana aliona akasema, ya sherehe ziko ziliwahi kuwa, lakini ipo moja inayozizidi zote. Heri walioalikwa, ole wa waliokosa aliko. Amen. Heri walioalikwa, ole wa waliokosa kualikwa. Yohana alipoona mji umepambwa, ameona bibi ya harusi amepambwa kitani nzuri safi ingarao, ambayo ni matendo ya watakatifu. Vazi la harusi ni vazi, ni kitani nzuri ingarao na ni safi. Amen. Anamuona bibi harusi amevikwa kitani, kanzu nzuri safi na yenye kung'aa, ambayo ni matendo matakatifu. Wewe unavaa sare gani? Mbele tuendelee na mafundisho kwa muda ujao. Wewe unavaa sare gani? Ikiwa uko tayari kwa sherehe, inabidi uwe na sare. Bila sare mjini hamtaingia machafuko ya nje. Heri walioalikwa. Je, una aliko? Kama una aliko, anza tafuta vazi. Sababu hawa wote walipata second chance ya invitation, lakini yuko naye aliyepata second chance lakini aliabuse. Anasema nitaingia tu, si ni kipindi cha neema, si neema ndio inaingiza wote, nitajiingilia ingilia tu. Amen. Sasa Yohana ameoneshwa waliovikwa vazi la harusi. Hapa Yesu yeye mwenyewe anapana mfano, lakini anaonesha Yohana mtume, ona jinsi bibi harusi amepambwa. Ni ule ndiye anakubaliwa kukaa meza moja na bwana harusi, mtakatifu wa watakatifu. Akasema heri walioalikwa kweli. Ya. Njoo wengine wanasema wao wapagani walishaka kula. Ulishaka kula, lakini utakula sumu, utakula uchungu, utawaza unakula raha, kumbe unakula laana ya maisha yote. Iko sherehe ya mkate wa uzima, iko sherehe ya tunda la uzima. Unaingia, unapewa vazi nzuri takatifu lenye kumeremeta, vazi la uzima ambalo hautalivua milele, hautalivua kamwe, ni lako, unalipewa na unapewa na taji yake, taji yake ya uzima unapewa, kama ni kichwani, kama ni begani, lakini utavikwa taji. Unajua kwamba nimevikwa, sitakufaka tena, sitagonjwaka tena, sitavamiwaka tena, sitahangaikaka tena, sitalipaka bile tena.
Nimevikwa vazi ambalo ni vazi tukufu milele. Amen. Heri walioalikwa wakawa wote wamefananana, maana wote wameitwa bibi harusi. Kama tunaenda ya sawa ya ufalme, na tuwe na ubatizo moja, ubatizo wa uzima wa Roho Mtakatifu, na tuwe na baba mmoja, tuitane ndugu, maana sote ni wana wa baba mmoja. Amen. Maana sote tunaongozwa na Roho mmoja. Ugomvi wa nini kama mbingu tunaitwa sote tufananane, tuvae sote vazi moja la harusi na taji moja la uzima, ingawaje kuna mataji mengine kulingana na matendo yetu. Kuna taji la utukufu, taji lingarao, taji lisiloharibika la walioteseka kwa ajili ya Injili, lakini lipo taji la wote watakaoingia, liko uniform, ni taji la uzima na vazi yake. Anza tayarisha ikiwa unataka heri ya aliko. Basi uko mwenye neema na mwenye heri kama umeandaliwa. Nilisema tutaongelea jambo linahusu pia habari ya identification ya watakaoingia kwa sherehe. Inabidi wao identified, wajulikane, wakuwe enrolled, wakuwe registered, na ipo kitabu ambamo wote majina zao zitakuwa ndani. Ipo kitabu ambamo wote watakuwa. Ole, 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 ole kwa ule ambaye hatajikuta ndani ya ile kitabu cha walioalikwa. Masomo utayalaumu, pesa utazilaumu kama zinaweza kukukosesha kuingia ndani ya kitabu. Leo unajidai mimi, mimi. Ipo siku ule mimi utamuingiza mkuki na haitaingia ukiwa unapigana na ule uliyemwita wewe. Mungu atupatie neema ya mwisho mzuri. Tuombe Mungu atusaidie, atushike mkono, tupigane na tushinde, tubarikiwe usiku, tubarikiwe mchana. Na kushukuru wewe uliyetoa muda wako kuchangia neno la leo. Ninakushukuru sana na nakubariki na kutakia mema. Tuombe Mungu, tumsihi atupatie mwisho mzuri, tuvikwe vazi la utakatifu, tuwe tayari kwa aliko. Ikiwa tumeneemika kuitwa, tusifanye kiburi ya kuingia kwa kuwa oh, neema iko. Tujiandae ili tuingie, lakini tuwe ndani ya kitabu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wake wa 3 na wa 5, Mathayo. Tutaendelea kudetaye, lakini nataka zaidi tugusie kitabu kuhusu kualikwa na kuandikwa katika kitabu. Inabidi huyu ambaye amealika yeye anaorozesha leo, ana identify sensa ya watakatifu iko inafanyika, na wakati iko na wa identify atawatia mkitabu cha uzima. Watakapoingia ni wale watakaoalikwa, ni wale watakaoitwa, njoo mwanangu, atakuelekeza kwenye mto wa uzima, utakunywa maji ya uzima na kiu kitatoka, utafarijiwa na utapanguzwa machozi uliyoilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu akubariki na kutakia uwe identifie na wewe uwe katika kitabu cha uzima, maana kiburi chote cha dunia kama hauko mkitabu, ndugu yangu, utalia mwisho. Na kutakia neema na kutakia baraka katika jina la Yesu Kristo. Muda ujao tukineemika tena kwa uwezo wa Mungu, tunayo imani tutaenda kusoma, tutaenda kujifunza walioalikwa ni kina nani na wako wapi. Kama haujawa ndani ya kitabu, na wewe ndio muda huu, na swali litakuwa kujiandikisha ni je, tutaiongelea kwa uwezo wa Mungu. Lakini na sukuma aliko kwa wote kwamba uko mwenye heri ikiwa umealikwa, na kama wewe haujaamini kwamba umealikwa, ni muda wa kujiorozesha sasa. Uandikwe kwa na wewe enregistre. Utakapokuwa enregistre, uanze ishi na unaishi na matumaini kwamba hautapoteaka kama mnyama, hautaenda kuangamia katika hukumu wa milele, bali unasubiri uzima yenye raha na furaha ya milele daima. Amen. Mungu akubariki. Mungu asante Baba. Leo tena umezungumza na mioyo yetu kwa mpango mwema. Bariki huyu baba, bariki huyu mama, huyu kaka na huyu dada ambao leo wamesikia neno la uzima.
Utubariki sote, utupe heri ya kualikwa, utupe heri ya kuteuliwa, utupe heri ya kuorozeshwa, tuwe na nimero matrikile ya ufalme, tufanye kazi duniani, tujue tumetambulika, tumejulikana na mbingu na kuamini Yesu. Naamini kwamba hautanitupa, utanisaidia. Ulikataa kufuta jina la Musa mkitabu, ukamwambia Musa, wale wanaonikosea ndio nitafuta, hapana wewe. Na mwishowe ulimuneemisha kuingia. Na mimi na imani hiyo kwamba utanisaidia Kristo Mwokozi wangu. Nisaidie nami niwe katika kitabu cha uzima. Utakapoita walioalikwa, na mimi nijikute nimeandikwa, na nipewe na mimi taji, nilipwe mateso niliyoteseka. Maana Warumi 4:4 inasema kwamba mshahara sio neema kwa aliyetumika, bali ni haki. Wakati tunateseka kwa ajili yako, na siku moja tufarijiwe. Na wakati bado tungali duniani, utupe ujasiri wa ushindi, utufunike na tuzingire na mbingu itukirimie ushindi na furaha, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki mtumishi kwa kuwa umejitolea kusikia neno la Mungu. Nashukuru na washukuru wote. Pastor Anthony, na kushukuru kuwa pamoja na wewe leo. Nashukuru wote wote. Takia mema katika Yesu. Amen.